Una hataja kuwasha taa umeme ukikatika kutafuta mishumaa nini?
Basi fresh kama vipi? Sala baadaye basi, wewe niachie mimi nitazungumza naye mwanangu.
Poa, kazi kwako.
Yeah, fresh wewe ni.
Sasa umesikia shuga yangu? Usijali, sio na wasiwasi, yani relax. Upo sehemu salama upo? Dai.
Mimi ni mtu mtakatifu kabisa, ni mtu mwema kama ulivyoambiwa na Sala. Umeona, tunaingia chumbani hapo, chumba cha kwanza, tunapiga piga story na hakuna mtu yote atakayejua kwamba mimi tulikuwa chumbani.
Mimi nikajua unanisaidia tu, kumbe umeogopa gesti. Na kama siwezi, sitaki.
Sasa si ndo nakusaidia?
Wewe unajua mimi na mume wangu tena nampenda sana.
Yaani pale gesi naenda kusaidia, umeona? Yaani mimi nakusaidia na hawezi kujua mtu yote, hata mume wako mwenyewe hajui. Mimi mwenyewe nitakuwa sijui, umeona?
Na mimi gesti.
Sasa si uje tu mara moja basi, mimi nishalipia chumba, yaani mimi nishalipia hadi gharama za chumba ujue ndani. Nimelipia 10,000 humu ndani unajua. Afu ukiondoka hivi ndio inakuwaje? Twenzetu basi. Twende bwana. Twende bwana. Sasa usiondoke bwana. Twende sasa. Wewe nini unapiga teke fuko la hela wewe? Unapoteza bahati, utakufa maskini. Havi nenda tu, mtu mwenyewe sina mpango na wewe wala nini. Mtu mwenyewe mweupe kama papai vile. 10, 10,000 yani naenda kulala mwenyewe.
Nilienda kwa shangazi, ila nilipokuwa narudi nimesahau funguo. Kwa hiyo basi subiri niende mume wangu.
Subiri. Usome sawa funguo wapi?
Kwa shangazi.
Kwa shangazi umesahau funguo? Okay, sawa. Shika.
Mume wangu, wewe funguo umepata wapi?
Nimetoka kwa shangazi.
Haiwezekani, niambie kweli funguo wewe umetoa wapi?
Hili siwezekani. Niambie funguo umeiacha wapi?
Kwanza funguo umetoa wapi? Mimi funguo nimeacha kwa shangazi.
Na mimi funguo nimekuta kwa shangazi.
Umeenda kufanya nini kwa shangazi?
Simekufuata wewe.
Haiwezekani, mimi nakwambia muda leo tutagombana. Niambie ukweli, funguo hii umepata wapi?
Funguo nimechukua kwa shangazi. Mimi na wewe tuweze kugombana. Tutagombana kwa kitu gani? Mimi kwamba funguo nimechukua kwa shangazi.
Nakwambia lazima tugombane muda, na haiwezekani. Wewe funguo umetoa kwa shangazi, umeenda kufanya nini kwa shangazi? Na sio kweli.
Niambie.
Mimi nataka uniambie ukweli. Hii funguo umetoa wapi?
Hebu leta funguo. Ngoja huko mbele.
Nimepata malalamiko kutoka kwa wapangaji wengine, lakini sio wao tu, hata mimi. Usiku mmepiga makelele sana, mtu na mkewe, mnachogombania nini mpaka inakokera?
Huu ndo sababu mzee wangu.
Sawa, nilikuwa nasikia funguo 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 funguo.
Funguo ndo sababu. Kwa sababu gani? Huyu mimi asubuhi ameniaga aenda kwa shangazi yake. Lakini cha kustaajabisha anarudi zake hapa, funguo haioni. Alafu funguo kaitupa, alafu haipaitupa haifahamu akatupa sehemu gani. Mimi nikampa funguo ya kwangu. Sasa swali ninalomuuliza mimi ndio hili. Funguo umetupa wapi? Ndio huo ugomvi wetu usiku kucha.
Eti mama,
Muulize yeye funguo kakuta wapi?
labda niwaambie kitu kimoja. Kwanza mama, nishakwambia ukianza kupiga muziki ndani, yani nilikuwa ni kero. Unapiga tarabu na mwenyewe unaimba, ni kero kabisa kwa watu wengine, si umeelewa? Halafu haikupaswa mpige makelele namna hiyo. Hata mimi enzi ya mke wangu Maswala ya mtu na mkewe yanaishia kimya kimya ndani, lakini sio kupayuka payuka ovyo, mnajitia aibu nyinyi wenyewe. Unaona? Kaeni ndani ya malizeni, hakuna nenda kwa wazee wenu mkamalize. Ndani ya nyumba yangu sitaki makelele kuanzia hivi sasa. Mnaweza mkaenda.
Sawa mzee.
Wanawake wa mjini bwana, unaweza kumuona mwanamke mzuri lakini ana tabia mbaya na chafu kabisa.
Si unajua nilivyokuwa mvivu, lakini hizi nguo nakwambia na nilirundika nguo nilikuwa navaa tu natupa humo ndani. Tuachane nayo. Vipi nayo ulipotokaga?
Kama zangu mimi nimekataa.
Umekataa hela, umekataa nini? Sijakuelewa.
Nimekataa. Wewe mimi nilijua ananikopesha, kumbe ananigeia afu baadaye niende nikalale naye. Aka mimi siwezi.
Hivi wewe ungekopeshwa 20,000 ungelipa mwaka gani? Mtu kajitolea kukupa bure, wewe unamuona tena mjinga. Angekukopesha na mume wako hali yake yenyewe hohe hai. Kila siku afadhali ya jana. Ungemlipa mwaka gani wewe lake?
Kama zangu mimi siwezi. Mimi na mume wangu tena nampenda sana. Leo hii mimi nikalale na mwanamume mwingine kweli? Siwezi. Mimi nimekataa.
Hatujakataa kwamba unampenda mume wako sijui nini, maana yenyewe naona mmezaliwa wote. Jiongeze bibi, eh? Msingi perfume tu upo shoga yangu. Nimekupeleka pale na uliniahidi kwamba utoniangusha. Nini kinachokushinda sasa hivi? Kikubwa haswa kigeni haswa kitu gani?
Haya, nitajifikiria.
Acha ushambo kuna mimi sitaki watu waliozubaa, unajua shoga yangu, umeelewa? Ah, usiniangushe. Hebu jifikirie kwa mara nyingine bwana, acha ushamba.
Maji.
Unajua sijakujua kabisa yani. Nikashindwa kukujua kama ndo wewe.
Yaani asubuhi asubuhi tena vituko, si ndio?
Unajua mimi wewe nikikuona tu nakuwa kama nimevurugwa hivi. Umependeza.
Mimi nataka maji.
Ehe, sasa unajua nini Mwajuma? Hapa kuna maji ya design tatu. Nina maji ya kuoshea vyombo special kabisa kwa vyombo. Nina maji ya kuoga mama, special ya kutoa taka mwilini. Alafu nina maji ya kupikia. Sasa unataka maji gani?
Mimi nataka kuoshea vyombo lakini hela yako utapitia baadaye.
Wewe subutu wewe. Mwajuma nipe wewe. Wewe. Wewe sikupi wewe.
Hivyo tokea lini kakudhulumu hela yako? Mbona unakujaga hapo kwangu unakuta chai na unakunywa? Kisha kuomba hela ya vitafunio.
Unajua Mwajuma, mimi bachela. Na unajua kabisa staili ya mtu bachela. Akipita kwenye nyumba hivi akikuta mambo fulani anagonga. Lakini haina shida. Mimi nitakupa maji. Ila ole wako umgee Mpemba. Tafadhali.
Wewe na wewe Mpemba.
Mimi nakwambia. Kwa sababu wewe Mwajuma wewe na Mpemba. Mwajuma dumu hivi.
Haya bwana, hela yako utapitia baadaye.
Saa ngapi?
Bwana utapitia baadaye, kwani mimi muda wote si niko nyumbani?
Haina shida. Haya maji ya baridi.
We Mwarabu, kazi ya maji huiwezi. Ni asili yenu mafuta.
Wa vipi rafiki yangu, mbona piga piga kelele bwana? Kwa kitu gani kwani? Alafu cheki umekuja umejikojolea. Ndio nini sasa?
Unanisema. Yaani unanisema yani, eh?
Sio kusema unakuja hapa kelele, zogo, mtindo mmoja, maana yake nini sasa?
Unkojo. We kazi yetu huijui. Kazi yangu mimi ni kuuza maji professional, eh? Alafu we endelea kulala. We Mwarabu umekurupuka. Umekurupuka baba. Umekurupuka. Alafu mimi nikwambie, wewe ukiendelea kulala, wewe endelea kulala. Kule chombo wanabeba. Kule wanabeba, eh? Mwarabu, eh?
Sio hivyo. Yaani mimi kupiga bao mapema, sema tu ndio nimechelewa kuamka yani. Ndio maana mpaka sasa sijamaliza, lakini bila hivyo lazima ningekupiga bao rafiki yangu wewe.
Sasa kwa sababu mimi na wewe ni maswaiba, eh? Wa karibu na kuibia siri. Naenda kuuzia madumu haya
Sasa hayo ni maneno.
mawili.
Fanya mpango basi.
Ili mtoto yule kule asiache kula.
Kama hivyo poa.
Mawili lala. Check madumu yote yamejaa. Mwarabu, kula kwako.
Kubwa mawili kwa hivyo bwana, mbona piga kelele rafiki yangu?
Nyanyuka unisaidie nitagaili.
Sasa ndo swaiba. Sio kuja hapa, oh chupa na kiiba, si kitu gani? Ama ningetokea wapi sasa?
Swaiba.
Fanya hivyo basi.
Haina shida. Ila rudi kwenu baba ukachimbe mafuta. Hii ni siri, nakupa siri.
Ah, babu mteja yeye atachukuliwa huko bwana.
Mzee. Unajua mimi nikikuonaga mzee wa busara na busara zake huwa nafurahi sana, eh? Unaonekana leo kama huko sawa.
Ongea kilichokuleta bwana, mimi napita pale.
Ha? Kumbe ndio bachelor. Sasa mimi vitu viwili ndio vimenileta. Kwanza vipi ule kale kamzigo umepata?
Nusu nimepata.
Umepata?
Kwani kodi yangu shilingi ngapi na hela ulotuma shilingi ngapi?
Anyway, tuachane na hilo. Mimi nina vitu hivi viwili vimenileta. Kwanza nije kuangalia mzee wangu maji unayo? Lakini la pili nimekuja kuuliza kama umepata mzigo.
Haya kuhusu bwana, mvua imenyesha juzi tu hapa.
Mzigo wako mwingine mimi nitakumalizia.
Lini? Unajua wewe sio kama MQURAISH. MQURAISH mpaka sasa hivi namdai hela yangu. Naye Kiswahili kingi, na ndio maana umekuja unajichekesha chekesha kwangu ili mradi.
Umenikumbusha kitu hapo. Yaani hapo umenikumbusha kitu hapo. Unajua huyu jamaa mimi rafiki yangu sana. Lakini hataki kulipa kodi yako. Sio kwamba hana hela. Hela anayo. Anapata hela huyu bwana, lakini kazi yake kumpendezesha.